E bwana, mambo vipi bwana? Diamond jana kaposti kitu cha ajabu sana. Ameposti kwenye Insta story yake akiwa amesema kwamba, akiwa ameposti video ambayo Millard Ayo amesema kwamba mtu na mpenzi wake wakiachana lazima arudishe vile alivyompa.
Mm. Mhm.
Kwa mfano ni gari, ni biashara. Watu wakasema ana maana gani?
Mm.
Anamaanisha wakiachana na Zuchu atachukua vitu vyake?
Kwani wameshaoana?
Si wako kwenye mahusiano. Amesema sio lazima muoane, hata mkiwa kwenye mahusiano umempa vitu vyako, una ruhusa ya kumdai vitu vyako.
Uhusiano kwa jinsi ambavyo mimi naujaribu kuangalia, kuna uhusiano wa namna mbili. Kuna uhusiano wa wenza na kuna uhusiano labda wa kazi ama urafiki, sawa. Sasa sijajua ni uhusiano gani hapo ambao ulikuwa unauzungumzia wewe.
Mimi sinazungumzia si mahusiano, hawa si wapenzi bana, tunajua. Na Millard Ayo alivyoiposti kwenye TikTok, Diamond naye akaichukua akaiposti. Na Millard Ayo alivyosoma hicho kifungu cha sheria hajalenga kwamba ni mke kabisa, yaani hata mpenzi tu umempa vitu vyako ambavyo kiamini mkiachana itakuuma, lazima umnyang'anye.
Mm. Mhm.
Bwana, watu wakasema labda anasemea vile wasanii wakitoka Wasafi, wakiondoka, wakilipa wanavyonungunika.
Ile nayo ni ndoa. Ile ni unajua mkataba ni ndoa, si ndio? Ndoa ni mkataba, si ndio? Makubaliano. Kwa hiyo inawezekana wasanii vile ambavyo wanatoka, inawezekana ujumbe ukawa ni kwa wasanii ambao wanakubali kuingia kwenye ndoa na Wasafi, alafu wanavyoondoka, yani wanataka waondoke vile vile, yani Wasafi ibaki kwamba ibaki haina kitu.
Sasa bwana, kuna siri nzito.
Mhm.
Siri nzito ambayo Watanzania wengi wamesubiria kwa hamu. Ni jana bwana Zuchu kaposti picha hizi mbili akiwa na Diamond, kaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, afu hakuandika caption yoyote, lakini akaja Esma akasema inshallah, ndo inshallah wifi tunaye.
Mm. Mhm. Inshallah.
Akaja Dida naye akacomment akasemaje, kweli tunayo ndoa.
Mm.
Akaja Juma Lokole akasema la kwake nalo sawa. Akaja mwingine akasema la kwake nalo, tumepata pakula futari likadomomo, tumepata pakula futari. Sasa watu wanasema huenda wameshaoana kimya kimya.
Na katika vitu ambavyo pia watu wanaweza kawa wanatarajia na wasivione, hilo nalo ni jambo ambalo pengine Diamond anaweza akawa surprise wa Tanzania. Sasa ndo nakwambia,
Diamond afunge ndoa watu wasione, maana yake anakuja kufanya sherehe tu.
mmeshazoea kuona kwamba mastaa lazima afanye sherehe kubwa, harusi itangazwe. So far kwamba inawezekana akaamua tu, just imagine atakuwa ametrend kiasi gani kwamba akisema nimeamua tu nimefunga kimya kimya,
Kwa hiyo picha bwana inaonyesha kwamba huenda wameshafunga ndoa
imekaa hivyo. Alafu jiulize kwa nini hivi, kwa nini Valentine hii imepita kimya kimya, au ni mimi tu?
kwa Diamond kwe.
So Diamond, hata kwa wasanii wengine. Unajua Valentine ya mwaka jana ilikuwa na nashi kuanzia yani ule mwezi wa pili wote. So unajua kwamba ndio mwaka jana ambapo hata Bilnass na nani walilianzisha jambo lao pia, tukaona video zile wamekaa sijui wapi, umeelewa? Lakini mwaka jana hiyo hiyo ni kati ya harakati za Bwana Konde na Kajala. Ni mwaka jana hiyo hiyo Zuchu na Diamond pia wakafanya show yao. Yaani ilikuwa ni Valentine fulani hivi amazing, amazing.
Kwa kweli mwaka huu Valentine haijawa na matukio.
Lakini mwaka huu haijawa na manakshi matambo tambo ya wasanii.
Bwana tu ndo hicho bwana ambacho tunategemea surprise. Inasemekana umeshaoana, umeshafunga ndoa kimya kimya. Sasa bwana Diamond pia jana kawaposti wana.
Mhm.
Kwanza aliposta akasema hivi, ni wakati sasa wa kuongeza mtoto wa mwingine.
Mhm.
Maana yake watu wakatofasiri, Zuchu ana mimba.
Mhm.
Na Zuchu ana mimba, wanasema kwamba ndo maana inasemekana amefunga ndoa ya kimya kimya, fast fast, hataki kuzaa mtoto ambaye yupo nje ya ndoa.
Mm.
Jana Diamond kaposti Tiffah na Nillan kwenye ukurasa wake wa Instagram na kwenye Insta story kawaposti. Hajaandika chochote lakini kaposti akiwa anawapigia simu. Kumbe Diamond anawapigia simu sana watoto wake.
Ya, ni
Alikuwa anapiga video call.
anawapigia sana simu watoto wake, na hayo ni malezi, ni sehemu ya malezi pia. Unajua mnapokuwa mbali na familia, usiruhusu watoto wakusahau. Sawa. Watoto wana adapt vile ambavyo wewe unaishi. Kama ukiwa umewatenga sana, ni rahisi sana mama kukonka katika vichwa vyao. Lakini naamini kwa Diamond, kwa watoto anawatendea haki sana. Sijajua hawa ni watoto sana sana wawili ndio naona sana sana yani.
Sijajua wengine ana watoto wangapi wewe jana?
Ana watoto wanne.
Aha, basi naona nao wanikanika sana mtandaoni ni hao wawili. Naona anawatendea haki sana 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 sana.
Wawili ma first born.
Kwa hiyo
Kikubwa anapenda tu watoto wote, lakini kuna mtoto unakuta yani ni rahisi sana kumposti.
sio Diamond tu, hata ukiangalia kwa mamake bi mkubwa mwenyewe kawaposti, anawaposti sana.
Unaweza na yeye kawaposti Nillan na Tiffah leo jana hiyo hiyo.
Sasa sijajua kule
Na huyu wa Kenya kidogo huwa anapostiwa postiwa huyu ni nani Nasibu ambaye alichukua jina lake.
la baba yake mwenyewe.
Huwa anapostiwa na jana kapostiwa na kina Juma Lokole, Dylan.
Na yule nani yule nani Dylan pia anapostiwa naye. Yeah, anapostiwa na mamake.
Anapostiwa na mama yake lakini sio na Diamond. Diamond kama alishawahi kumposti yule. Sidhani kama inazidi mara mbili. Lakini yani mtoto wake sinasemekana walipima mpaka DNA.
Lakini ni mtoto wake.
Hamisa alisema walipima DNA wakakuta mtoto ni wa kwake. Kwa hiyo mengine yamebaki kwa watu.
Ah, Hamisa ndo anasema, so DNA ndo inasema.
Hamisa ndo anasema nasemekana mpaka mnani karatasi za DNA zilionyeshwa.
Basi jambo jema, tutarajie tu Diamond anaweza akaandaa mtoto wa tano, na kwenyewe pia tusifikie huko kwenye DNA basi huyu wa tano.
Tunamwombea tu kwa Zuchu hakuwezi kuwa DNA hapa. Zuchu ni peke yake. Kwa Zuchu hapa hakuwezi kuwa DNA ba.
Kweli. Isije nani sura ikaonekana ya nani tena, afu ukaanza DNA a
Ya Mwijaku.
au Baba Levo.
Kumbuka kipindi amezaliwa huyu Nasibu wa Kenya huyu. Mwijaku alijitokeza kawa anasema sijui mtoto anafanana Liquid, sijui mtoto anafanana wa kwake, yaani katoto mbona kama Idi Amin dada wa Tanzania. Huyu mtoto alikuwa na comment, hey, mtoto wa sura ya Idi Amin dada. Lakini baadaye bwana mtoto amekuwa ameendelea kuwa handsome, na yani sura inakuja kabisa anafanana na Nillan. Sawa.
Ya.
Ambaye mama yake Diamond anasema Diamond alipokuwa mdogo alikuwa anafanana sana na akakatoto aka Kenya. Yaani Diamond alikuwa anafanana na hivi hivi alipokuwa mdogo. Kwa hiyo sura mtoto anapokuwa tu inajichanganua mpaka mtoto anakuja kunani.
Lakini mimi tena niendelee.
Sasa hivi wale wale waliokuwa wana comment kwamba hiyo sura ya Idi Amin dada, wana comment ya katoto ka handsome jamani.
Mimi kitu ambacho nataka nimshauri bwana apunguze kugawa mbegu kiasi hicho. Yaani kama umeamua kulima shamba moja, lima shamba moja, uvune mazao katika shamba moja. Hii habari ya kuvuna vuna mazao katika mashamba mengi, mwisho wa siku kuna mazao mengine utayasahau kwenye mashamba mengine.
Mi Diamond siwezi kumnanili mtoto ambaye anaonekana kwamba alitembea na mwanamke bila akazaa mtoto bila kupanga kwamba tunataka tuzae ni Hamisa.
Kumi.
Sababu ilionekana hakufurahishwa na Hamisa kuzaa, lakini Hamisa naye anasema alishabeba mimba tatu zinaharibika za Diamond mpaka wakaja kuibahatisha hiyo moja.
Kwa hiyo walikuwa wanaitafuta. Sio kutafuta.
Waliitafuta japo watu wanasema Diamond hakutaka kuzaa na Hamisa, lakini mimba ziharibika tatu.
Sio kweli.
Hiyo ya nne ndo ikakaa.
Sio kweli. Wewe ukisema hutaki kuzaa na mtu fulani, maana yake
Lakini kwa Zari alizaa kwa sababu hata utaki kufanyaje?
utakiwa umpelekee nani?
Haya sawa. Kwa Zari pia hakutegemea kwamba nazaa kisha wataachana, lakini mambo akaja kuvurugika wakaachana. Kwa Tanasha alibadili mpaka muonekano, yani anapenda wanawake wenyewe wakiwa na Diamond wanatamani watoke wamezaa mtoto ili umaarufu uendelee kukaa. Kwa hiyo mimi naona sio kosa la Diamond kwa kweli.
Kosa la nani?
Kusambaza mbegu bwana, mimi naona sio kosa la Diamond.
Ni kosa la nani?
Diamond anakuwa anatafuta yale mapenzi ya kweli. Lakini unakuta mwanamke mwenyewe ameenda na malengo yake, ni pale nimepania nataka mtoto mimi kwa Nasibu.
Sasa kama umeenda wewe kutafuta mapenzi ya kweli, kama unataka kutafuta mapenzi ya kweli, ukishayapata oa.
Unaona wanawake waliokuwa
Yaani unataka kuniambia katika hao wote hakuna mtu alompenda kweli?
Wewe ukipata mwanamke unaoa hapo hapo.
Ndo nauliza, katika hao wote unataka kuniambia hakuna alompenda kweli? Kwa Zuchu anasubiri nini?
Alimpenda lakini pia anaangalia.
Kwa Zuchu hapo mpaka sasa hivi anasubiri nini mpaka watu wanakaa wanajiuliza kaoa hajaoa?
Ataoa bana, wangapi wana, kwa nini yeye?
Anasubiri nini?
Kwa vile yeye ni star.
Si ndo pale ambapo sasa anasubiri, ngoja, ndo pale ambapo anasubiri mwanamke akosee sasa apate chance ya kusema basi.
Yeye mwenyewe lazima msome mwanamke. Yeye kwanza ni star. Na wanawake wengi, walio wengi Diamond wanamwacha wenyewe, wanachoka tu wanaondoka. Sawa, kwa sababu gani? Ukisema kwamba huyu haraka ni kwa vile tu ni star, lakini kuna wanaume mtaani wanakaa na wanawake hata miaka 10 hakuna ndoa hakuna nini. Diamond juzi kasema hivi, ningekuwa mimi ndo fukara kama hivi nilivyocheza kwenye Zuena, je, mngenipenda?
Kuona pia huwa bado anamtafuta mwenye mapenzi ya kweli, kampenda kisa ni Diamond. Siku kitokea akawa fukara atapendwa? Hebu jiulize kwanza, kipindi ana haso huko akina Penny wametoa mimba zake. Kina Wema wametoa mimba zake. Hakuna aliyemzalia hata huyu. Ndio ujue hata hawa wakingia.
Sasa sawa. Wewe ukishajijua ni Diamond, sawa? Sijui umeelewa. Wewe umeshajijua ni Diamond. Maana wewe ni hadimu hapa duniani, sawa? Tafuta wahadimu wenzio uishi nao. Yaani habari ya kusema sasa eti kwa sababu mimi ni fukara, ngoja niangalie, nijipe muda, huo ni uzinzi. Mungu iko kitu hakitambui. Sawa? Umpata nafasi ya kuoa, oa. Umeona? Oa, funga ndoa.
Bana tafunga tu.
Afunge ndoa.
Wanaojilengesha kupata mimba wajilengeshe.
Sasa usio unafanya fanya mwisho wa siku watoto hao hao.
Watoto ni baraka.
Umeona kama sasa hivi wewe unaweza kuanalyze tu kwamba wakina fulani wanapostiwa sana kuliko wakina fulani.
Yaani unaona sasa?
Ngoja, yani wakina fulani wanapostiwa sana kuliko wakina fulani. Wewe unafikiri mtoto baadaye kwenye akili yake inamjengea nini?
Kwani mtoto amezaliwa ili apostiwe, atajijua?
Si ndo kukosa malezi na mapenzi?
Malezi gani? Mapenzi upate kwa mama yako. Haya, kwa Zuchu sasa ndo tunaweza kusema kwamba ana mapenzi ya kweli. Mbona Zuchu hajapapatikia kubeba mimba? Sasa hivi mwaka sasa.
Unajuaje?
Lakini hakuna mwanamke aliyekuwa kwenye mahusiano na
Unajuaje kama haziingii na zinatafutwa kwa udi na uvumba?
sio kweli. Sio kweli bana.
Oh, we
Zuchu mtoto mdogo angekuwa shapata mimba sasa hivi.
alokuambia nani? Wenda mambo yanagonga chuma huko.
Zari hakumaliza hata miezi mitatu mimba.
Inapelekwa ndii inagonga.
Tanasha hakumaliza hata miezi mitatu mimba. Hamisa yeye ndo alikuwa anashinda kwa waganga kutwa kuitafuta.
Ulimuona?
Wewe ulikuwa wapi wewe? Na mavideo yalivuja yupo kwa na mavoice yalivuja yuko kwa waganga, waganga wanadai hela zao, amelipa hela kidogo. Anamloga Diamond, ndo kisa Diamond kabisa cha kutangaza, cha kumsema mtandaoni, sitaki kuniloga usiniue bado mama. Wewe skendo ilikuwa wapi kaka? Skendo ilivuma hatari, alienda kwa waganga Nigeria na picha zikavuja.
Mambo ni mazito, ushahidi staki, sina wakili wa kunitetea.
Hakuna ushahidi gani? Kuna ushahidi wa uchawi. Na wakati zilishavuja huo ushahidi, we mpaka wakaanza kumuita Hamisa Kigagura. Wewe. Hamisa anaruka na ungo.
Mambo
Hujui.
unaenda mbali.
Naenda mbali wapi? Kwani kuruka na ungo ni nini? Si science tu teknolojia.
Hayo yaishe.